Nimeongea, nimetoa picha, sikiliza,
Mpaka subiri basi. Mpaka umetoa
Wewe inatakiwa
ina maana
picha imekuwa vipi?
upewe kibano fulani ndio
wangenipatia nini?
Eh.
utaongea.
Wangenipatia pesa.
Oya.
Yaani hata mkinipiga ndio kweli ninaoongea, Mwenyezi Mungu ananiona.
Baba. Kichupa leo.
Umenielewa? Yaani ndio maana yote ndio ninayoyaongea hapa ni ya ukweli.
Eh, ile issue ya cocktail. Eh, tumewakamata wale jamaa wa hapa bwana. Eh, wako hapa. Ah, wanaenda kichupa. Tunasubiri defender hapa, kapu linakuja. Tunasubiri tenga linakuja.
Hapa nimepiga simu hapa.
Tumeshapiga picha yani kwenye email hujaona?
Kumuona Amani.
Ah, tunasubiri tenga hapa kwanza. Wanapata. Tunaandalia chai. Babu noma, alikuwa anakuja kubutua nyingine mwana.
Kwa sababu hapa kwanza issue kwanza nipate pesa yangu.
Eh. Ah, mwanangu yani noma. Noma.
Ah, anahusika huyo.
Eh.
Ah, unahusika wewe.
Mwanangu yani wewe acha. Ngoja tuongee vizuri.
Yaani sio kwamba
Ana confidence kabisa unamuona.
Unawajua.
Ah, kesi ninayo.
Lakini chezo subiri, chezo uliokuwa unakuja kufanya hapo ulikuwa unalijua.
Alikuwa analijua.
Usidanganye, bora ongea ukweli.
Ndio tunaongea yani ndio maana nikwambia hivi kwamba wameniambia kuna hela
Mbona yule mwingine ameenda chooni hajarudi?
Asije katumbukia chooni jamaa. Eh?
Eh? Uko maeneo gani?
Aka hiyo line hapa alikuwa na hiyo alikuwa na hela ndefu hapa alikuwa basi. Ilikuwa na shilingi ngapi hiyo line? Eh, ya leo ilikuwa na bei gani?
Subiri.
Na 31,000. Kwa hiyo inatumika. Kwa hiyo hapa wangepiga.
Msubiri nani basi wapi Ubungo Mwenge?
Hapo wangepiga kama walivyopiga ile nyingine.
Subiri Ubungo.
Ah, yeye makosa wampige sim banking.
Eh.
Hiyo wamepiga, wanajua sim banking, wakahamisha ikaingia kwenye nani, wakatoa kwenye Tigo Pesa.
Namba sisa wamejuaje?
Wale wameenda kwenye mpiga kwenye Swapu si yani nakwambiaje mwanangu?
Kiswapu namba ya sura nani?
Hao wameenda kupiga kwenye
Kwenye sim banking nini ile wanaita nini?
NMB Mobile.
Kwa NMB Mobile yani mtu anaenda kwa anachukua hela na nini? Yaani kirahisi anahamisha kule.
Eti dada, wewe ulipokuwa unatoka kule, kwamba yani mpaka amekufuata Sinza pale. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba amekukuta umekaa tu afu akaja kukwambia bwana nenda tuje picha yako. Hebu tueleze story kwamba bwana dada, sikiliza kuna issue hivi na hivi na hivi, tunaomba picha yako tukafanya hivi na hivi na hivi. Ndio tutakachokuelewa. Lakini usituambie kwamba mimi siwajui eti wala sijui kilichokuwa kinaendelea.
Sijasema kwamba sijui kinachoendelea. Si ndio nilikuwa naeleza hapa. Lakini hamna mtu asikiliza kwa sababu mara huyu anaongea hivi, mara huyu anaongea hivi. Ni hivi. Leta picha, kuna kitu tunatengeneza kitambulisho, alafu kuna deal tutacheza tutafanikiwa pesa.
Shilingi ngapi hiyo deal?
Wakaniambia hela zikitoka ndo wataniambia. Kwa hiyo sikuwa najua nifanye kazi lakini sijui
Wote wawili au mmoja?
Mmoja aliyekuwepo hapo.
Aliyekufuata wewe kukwambia nani? Kuongea na wewe. Ah, baba, naomba unyamaze. Aliyekufuata wewe kuongea na wewe nani?
Atasema yule demu ambaye hayupo. Au si ndio huyo?
Atatudanganya. Kwa sababu kashasema tayari hapa kati yao nani alikufuata akakwambia hayo maneno? Kwamba bwana kuna issue fulani na fulani tulie picha yako.
Au ndio huyo dada ambaye hayupo aliondoka.
Yoyo. Eh? Eti. Ni upi kati yao?
Hayupo.
Hayupo.
Ni yupi?
Unaona huyu kichupa na yeye.
Wewe dada ongea ukweli bana. Unajua haiwezekani kama sio sasa ni nani kati yao? Na ukiuliza kama ni wewe dada unataka kuongea. Maji
Hii issue nzima inairatibu ni mimi. Sawa.
Joji yuko wapi?
Umsaidie ana mdogo.
Wewe unatakiwa tufanye juu chini Joji apatikane. Sikiza, mimi issue ndo nairatibu. Hii issue tangu siku ile mmepiga.
Mimi sikuwepo hiyo siku.
Mimi nilikuwa naifuatilia sawa.
Joji yuko wapi?
Wewe ukapiga kwenye issue ambayo hujui.
Kwamba ni nani labda alokuambia kwamba ufanye hivi na hivi na hivi ni nani? Unauliza ni nani unasema hapa kati yao hayupo. Tunataka huyo aliyekutuma, yani alokuambia labda nipe sijui kitambulisho chako sijui details ni yupi kati yao.
Wewe
Joji. Ndio yupi Joji kati yao?
Sawa bwana, niko maeneo ya Buguruni, nilikuwa naenda kumwangalia Mtingana.
Sawa. Sasa nikaondoka. Sasa ndio naongea naye. Sasa nashangaa kaja kuchukuliwa kwenye bajaji. Umeona? Sasa mimi ninavyoondoka jamaa ananiambia mbona unakimbia unachokijua.
Na huyu hapa
Umeona? Mimi sijui chochote, mimi nilikuwa naenda zangu Ilala.
Sasa sikiza wewe.
Sasa huyu anabisha.
Wewe unabisha, huyu anasema Sinza na huyu. Wewe ni mzenguaji, tuache.
Si mnaona wajichanga. Huyu kasema wao wamemkuta Sinza.
Yaani hujaelewa nachokuelewesha.
Huyu anamsema huyu.
Sikiliza nikwambie basi. Naomba nikueleweshe. Sawa, maelezo nikueleze maelezo nikueleweshe. Sawa. Huyu mimi nilikuwa naenda Ilala. Sawa eh? Hapo Amana Hospital. Sawa. Wakati nakuja huyu akanipigia simu, vipi? Niko wapi? Nikamwambia niko maeneo ya Buguruni.
Mwanangu alikupiga bei gani?
Maeneo ya Buguruni. Maeneo ya Buguruni. Umeona?
Hichi kimeo cha huyu ndio kinatumika.
Mimi nikafanyaje?
Na wewe unakijua vizuri sana.
Nikafanyaje?
Mwanangu nitakupiga bonge la ngumi yani yani mimi
Nikaondoka. Umeona? Hata kati naongea nao, ndo nashangaa amekuja jamaa na watu wengine wanamng'ang'ania. Sasa nikaa naondoka taratibu, ndio maana yule jamaa aliniambia twende Tigo, sijui chochote, nikamwambia twende. Mimi nimekuja direct nimeingia ndani.
Usibishe, alafu una macho ya kishetani, usibishe kabisa unasema
Sasa nakuja kuambia na mimi eti ni kama sasa hivi labda mimi mshikaji wangu akupigie.
nitakupiga bonge ya donga.
Hai Kinondoni watu wanaishi kwa mishe tu. Kinondoni Sinza.
Sinza. Mimi Sinza sikuwepo, mimi nilikuwa natokea naenda Amana.
Huyu anasema amekuona Sinza.
Mbona anasema amekuja kwa
Alafu wamekupitia Sinza.
Unasema sikiliza. Wewe sikiliza.
Nisikize mwanangu. Mimi sijui chochote kaka.
Wewe umesema wamekufuata Sinza.
Yaani nakueleza.
Huyu kaka anasema Sinza
Kwa sababu amemfuata huyu, mbona mimi sikukimbia? Sasa baadaye wanaona amemchukua huyu. Mimi naendelea na shughuli zangu.
Wewe unafahamiana naye vipi?
Mimi namjua kama mshikaji.
Ndio
Yaani Moshi tumekuwa pamoja, tumesomaga pamoja, kwa hiyo kama una mshikaji wako ambaye mnasoma pamoja, tumekuwa pamoja.
Wewe una kitambulisho?
Eh?
Una kitambulisho kupiga kura?
Mimi sina. Sina.
Wewe una jina gani unatumia?
Mimi naitwa Alan.
Alan. Mkazi wa wapi?
Mimi nakaa kwetu ni Moshi.
Moshi gani?
Moshi Majengo, Soweto.
Kutoka hapa tumpeleke nani huyu?
Yaani watu kwa kama Majengo, familia yetu kamia Soweto.
Ah, wote makapteni, wote majengo.
Kocha huyu mimi mwizi wangu wasi ni huyu hapa jamaa, ndio siku ile alikuja kupiga na mwenzake anajiita nani? Mwenzake anaitwa nani huyu? Na yeye George tunamtaji. Wewe ndio ulipiga na George. Huyu ndio alipiga hela. Na mimi hao ndio nilikuwa nimewatega siku zote na watafuta huyu. Huyu ndio mwizi wetu. Na huyu wa leo anataka kuswapu simu ya huyo dada. Apige hela nyingine ni huyu hapa. Kwa hiyo wote wanatumia huu wizi wa kimtandao, lakini mimi pia nadhani na nyinyi. Wewe dada ni mzuri, si unaiba kwa nini?
Sema hapa mzigo wako.
Amna. Hii video itafuata ITV. Na quality yake ni nzuri. Ngoja nawatumia tu. Ngoja nimtumie Sam Mahela.
Sam Mahela.
Ngoja nimtumie Sam Mahela hii. Eh? Hata TCRA wanaipata hii.
Sasa hivi si mnachukua barua za serikali za mitaa, mnaweka picha yako, mnafanya line yako.
Lazima atakuwa na copy.
Unachukua huyu.
Hiyo copy angalia ile copy na sura nani.
Copy haina hata kama haipo.
Ah, ndo angalia samana mimi tu hapo line yangu mimi.
Hata hela ya leo huyu ndio kinara, lakini alitumia kitambulisho cha Sasa hata kama hapo ingepigwa
yule pale.
Huyu kasema George.
Eh?
George huyu.
Katuma George. Huyo George yuko wapi?
Sababu sasa.